PromoverTV, a home of testimonies.
Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Alfred Paulo Komanya. Ninatumika na huduma ya Faith Baptist Church, niko Magu. Hapa nawaletea neno la Mungu kutoka katika maandiko matakatifu. Neno la somo letu kwa siku ya leo linasema ni neno la Mungu. Neno la Mungu ni kitu gani? Neno la Mungu ni neno ambalo Mungu mwenyewe alilitoa kwa ajili yetu sisi. Alilitoa kwa makusudi ya kutujenga sisi waumini na Wakristo kwa ujumla. Hili neno la Mungu linayo sababu au linavyo vipengele vya kuweza kuzingatia ili ulielewe hilo neno la Mungu lina faida gani kwetu. Faida ya kwanza ya neno la Mungu, neno la Mungu linaleta uzima. Linaleta uzima kwa namna gani? Hebu tuangalie katika maandiko kutoka katika kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 6 na kifungu cha 63. Neno la Bwana linasema, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho, tena ni uzima. Kwa maana hiyo, kumbe neno la Mungu ni uzima. Neno la Mungu linaleta uzima. Ukiwa na neno la Mungu tayari unajihakikishia kuwa na uzima wa milele. Halafu pia neno hilo unapokuwa nalo umeshahakikisha uzima unao, kwa sababu una lile neno la Mungu. Pili, neno la Mungu ni kama maji. Tunajua maji yanatumika katika sehemu nyingi. Maji yanatumika kwa kusudi kubwa. Maji yana sababu nyingi, yana kazi nyingi. Moja, maji unaweza ukayatumia kama kunywa, maji unatumia kufulia, maji unatumia kuoshea vyombo, maji unatumia kuoga. Kwa hiyo neno la Mungu ni kama maji kwa sababu gani? Moja, hututakasa. Na katika kutakasa ni kule kusafisha hali, kuondoa ile hali ya uchafu uliokuwa nao, unauleta, unajifanya, unajileta kwenye hali ya usafi. Kwa maana kutakasa ni sawa na kwamba mtu alikuwa anaosha vyombo vichafu, sasa anaviosha vinakuwa safi, but hatimaye vinatakata, ndipo analizika kwamba ameosha vyombo. Kwa hiyo na sisi ni watu wa Mungu, ni watu ambao kwa zamani tulikuwa watu wachafu, lakini neno la Mungu tulipolipata likatutakasa na kuwa safi. Kwa maana hiyo neno la Mungu linatutakasa. Tukiangalia katika Yohana 15 kifungu, Yohana sura hii ya 15 na kifungu cha 3, neno la Bwana linasema hivi: ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo kumbe unapokuwa na lile neno la Mungu tayari umekwisha kutakasika, umekuwa mtu safi, umeoshwa, umetakaswa. Kwa maana hiyo umekuwa mtu ambaye ni safi kupitia neno la Mungu. Halafu neno la Mungu ni kama maji kwa sababu gani? Ni kama maji kwa sababu linatutunza kwa usafi. Linatutunzaje kwa usafi? Kama nilivyotangulia kusema kwamba ili uonekane kuwa safi lazima uoshwe, uoge, ufuliwe. Labda kama mtu anafua nguo, sasa linatutunza kwa usafi. Usafi huo tunaweza kuangalia katika kitabu cha Zaburi sura ya 119 kifungu cha 9 na cha 11. Kifungu cha katika kitabu hicho tunasoma kwamba Zaburi 119 alafu sura hii ya Zaburi 119 kifungu cha 9 na cha 11 kinasema kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii akilifuata neno lako. 11 Moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Kwa maana hiyo neno la Mungu sasa, hata vijana Watu wote tumeagizwa kwamba ni jinsi gani mtu anaweza kuisafisha njia yake. Anaisafishaje? Kwa kutii, alafu akilifuata neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linatutakasa, linatusafisha. Alafu pia moyoni mwetu tumekwisha kuliweka neno lake, na halafu tusije tukamtenda Bwana dhambi. Kwa maana hiyo neno la Mungu ni kama maji, maji ambayo yanaweza kutakasa, yanaweza kutusafisha. Kwa hiyo neno la Mungu ndio linafanya kazi kama hizo. Lakini si hivyo tu. Jambo la tatu, neno la Mungu ni kwamba linatusaidia kuomba kwetu. Linatusaidiaje katika kuomba kwetu? Tunarudi pale pale katika kitabu kile cha Yohana, Yohana sura hii ya 15 katika kifungu cha 7. Yohana 15 kifungu cha 7, neno la Mungu linasema, kifungu cha 7 neno la Mungu linasema hivi: ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa. Kwa maana hiyo linatusaidia katika kuomba. Tumekaa ndani ya Yesu na tumekuwa ndani ya Yesu. Kwa maana hiyo kila tutakaloliomba, kwa sababu tunalo lile neno, neno la Mungu linatusaidia kuomba kwetu. Na katika kuomba kwetu tunaweza tukapata majibu. Katika kuomba kwako wewe mtumishi wa Mungu, katika kuomba kwako wewe muumini, unasaidiwa na neno la Mungu katika kuomba. Na unapoomba neno la Mungu linafanya kazi na linalokufanya usaidiwe na unapata majibu yake kutokana na maombi yale. Lakini linazo faida. Unapoomba maombi yako yale, lazima uwe na uhakika na kile kitu ambacho unaomba, kwa sababu unalo lile neno la Mungu ndani yako, na majibu yake lazima ujiwekee, uwe na uhakika na kwamba kile nilichokiomba nitakipata. Maana wengine wanaomba lakini hawana uhakika na kile wanachokiomba. Wengine wanaomba lakini wana mashaka na kwamba kweli Mungu anaweza kufanya kazi. Hapana, wewe uwe na uhakika neno. Kwa maana hiyo, somo la leo tunapojifunza habari ya neno la Mungu, tuelewe ya kwamba neno la Mungu linaleta uzima. Halafu pia neno la Mungu ni kama maji, na maji yale yanatutakasa, halafu hututunza. Jambo jingine ambalo unatakiwa kukumbuka bila kupoteza muda, lazima neno la Mungu linatusaidia katika kuomba kwetu, na Mungu wetu atubariki kwa neno hilo. Asanteni sana. Basi tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba muumba mbingu na nchi kwa uweza wako. Tazama, ni kipindi kingine kizuri cha siku ya leo ambacho umetuwezesha kuwepo mahali hapa na kuweza kupokea neno lako. Tazama, tumeweza kujifunza, kuelewa na kutafakari juu ya neno hili. Neno hili tumeweza kulitazama ambalo limetuambia kwamba linaleta uzima. Neno hili ni kama maji, maji ambayo yanatutakasa, maji yanatusaidia, yanatutakasa. Lakini Mungu, tunaomba sasa neno hili likaweze kutusaidia katika maombi yetu tunapokuomba wewe, ili tukitegemea neno lako Mungu utakuwa pamoja nasi. Ninawaombea watu wote dunia nzima hii, ulimwengu wote, waweze kukujua wewe Yesu Kristo, ili waweze kulipokea neno lako na kukuamini wewe, ili wakafikie uzima wa milele. Naomba na kuamini katika jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amina. Mimi naitwa Mchungaji Alfred Paulo Komanya. Naishi Magu, natoka ushirika wa Faith Baptist. Namba yangu ya simu ni 0783398330. Asanteni sana.